By the nilikucall hauko unashika, nikashangaa kwani uko wapi ulihata na vile unapenda sherehe.
Hiyo siku tulikuwa tumeenda out na boy wangu. By the way, hata sijai kuonyesha yeye.
By the way, hata hatujai meet.
Alikuwa amenipelekanga out. Sasa sikuwa sisi unaona tu mkiwa na mtu huwezi shika simu anga sijui nini vitu kama hizo.
Eh, by the way, kwanza hata mkiwa vacation na wezi hata mi hata tukiendanga pia sisi sininingi sichukuangi hata simu nakuwa tu nimeweka silent.
Eh, hadi mimi sasa ilikuwa hivyo. Sasa after tumetoka ndo niliona ulikuwa unanitafuta.
Nilikuwa nakutafuta hiyo bash, nilikuwa nakutafuta hiyo bash.
Anakuanga mcute.
Si tupange nini date tuende sisi wote double date.
By the way,
Eh, itaweza.
nitamtafuta nitamwambia tusikie vile atasema.
Sawa. Eh, hadi ananitext ananiambia ati twende nini Naivasha, kuna Mugithi Naivasha.
Eish,
Unacheki vile tunapenda kwenda Mugithi
walai.
bana, ama tuende sisi wote.
Eh, si tunaweza enda. Acha mi hebu kwanza hata nianze kumtafuta tu saa hii mapema mapema.
Acha ni
Ni lini?
Iko next week, iko weekend nilio huyu.
Hey, ngoja. Huyu ndio boy wako?
Eh, eh.
Huyu anaitwa nani?
Anaitwa Prince.
Ngoja. Kwani wanaitwa majina the same? Hebu picha yake nimuone.
Na boy wako? Si ndio huyu?
Umesema ni huyu?
Eh, huyu ndio chali yangu.
Ngoja. Wacha mimi nikuonyeshe kwa simu yangu.
Kwa nini?
Aya. Ndo huyu ndio boy wangu sasa.
Walai.
Eh. Mbona mimi nimeona kama ni mtu the same. Wanafanana?
Eh, si ni picha the same hata. Kwani yani Prince anaweza kuwa ananicheza walai.
Mm. Eh.
Na beshte yangu walai.
Hii imeenda. Kai, ngoja mimi leo ataniona. Hey.
Sasa tuta guy.
Ama tumuite siku.
Mlikuwa vacation wapi?
Si
Ndio maana nilimpigia simu hakushika. Ananiambia sijui ako meeting.
Ama tumfanyie plan.
Shoot it.
Tumuite siku moja, mimi nimuite na wewe umuite, tuone vile tutafanya. Ama umuite mwende out, alafu mimi nikuje.
Si walai mbona guy. Ah, tunaweza fanya hiyo Mugithi tuende sisi wote tu meet tao, si ndio?
Eh, acha tuone vile itaenda.